Ni Barasa amelala, na sisi zote tutalala, kwa sababu tulizaliwa na mwanamke. Mungu alisema kila aliyezaliwa na mwanamke sharti atafanyaje? Atalala. Lakini faraja yetu ni ya kwamba Yesu alikuja akazaliwa na mwanamke, lakini alipojaribiwa na kifo akashinda kifo, na aliposhinda kifo akafufuka akapaa, na akasema wale wote watakaokubali maneno yangu hakika kifo haitawashikilia. Nataka niwahakikishie hivi, Barasa huyu kabla hajalala alienda kanisani asubuhi, akazungumza na Mungu wake, akaja akakaa bomani mwake hapo nje, na alipokaa akachukuliwa. Bwana wetu asifiwe sana. Kwa hivyo Biblia imetuambia tusilie kama watu ambao hawafahamu, watu ambao hawana matumaini. Biblia imesema mtu akilala katika Bwana, yani ukilala ukiwa Mkristo, sio mtu wa dini, ukiwa nani? Mkristo. Biblia inaahidi ya kwamba siku moja kati ya siku hizi tutafufuliwa. Kwa hivyo nataka tutazame mwili wa ndugu wetu tukijua ya kwamba yeye ako mahali pazuri peponi, yeye anaongojelea sisi, kwa sababu sisi ndio tuko uwanjani, hatujui yako itakuwa namna gani kesho. Naomba hivi jamani, muweni tayari. Tunatayarishwa na nini? Na neno la Mungu. Tukubali neno la Mungu, tujitayarishe. Sijasema kukubali kanisa, nimesema kukubali nini? Kwa sababu makanisa si ni mengi hapa Chwele. Ukikubali kanisa itakupeleka wapi? Hata kanisa yangu Chemaswet haitakupeleka popote. Lakini kama utakubali neno la Mungu, hili neno ndilo halitafanyaje? Halitapotea. Kuna wimbo tulikuwa tunaimba tunamalizia, vitu vyote vitapita, urembo wako utapita, yote itapita, lakini neno, biashara yako itapita, mume wako atapita, vyote itapita, lakini neno lita. Bwana wetu asifiwe sana. Nawaambia watu wangu wa Chwele, kama Barasa amefanya, mimi nikuja niongee na nyinyi. Ndugu yangu chairman, mimi ndio mwenyeji wa hapa. Sisi ndio tulianza soko hii. Licha leo kuna wengi vijana, wanaume kwa wanawake wanaofanya kazi. Mimi nimeshikilia neno hili na nitashikilia, na siku moja nitafata Barasa, na kama Bwana ataharakisha, kuna kitu naitwa kunyakuliwa. Kuna watu hawataona kifo, watabadilishwa, na ninatamani jambo hilo. Nitafanyaje nipate jambo hilo? Nikubali Yesu, nikubali neno lake. Kwa hivyo Mungu awabariki, Mungu awatie nguvu. Jamani, situkutane kesho, kwa sababu Biblia inasema nini? Heri watu wanaoenda katika nyumba ya nini? Tukutane huko kesho, tusikie neno la Mungu. Mimi sijawahi kuhubiri hapa Chwele, na mimi ni mwenyeji wa wapi? Wa Chwele. Tukutane kesho huko, pengine utapona kwa magonjwa yako, pengine utapona kwa shida ya nyumba yako, pengine utapona kwa biashara yako na mambo mengi ambayo unahitaji kwa Mungu. Mungu awajalie, Mungu awape afya njema. Tukutane kesho. Asanti sana. Nataka kukabidhi mikrofoni sasa kwa ndugu wetu mwenyeji wa Chwele hapa, kijana mdogo sana. Nafikiri nilipoanza Chwele ulikuwa bado unatembea kwenu. Sasa karibu, karibu ndugu yangu. Mungu awabariki.
Amen. Ubarikiwe sana mchungaji. Nifanye tu tangazo, tuko na viongozi hapa, tuko na chairman wetu Pastor Joseph Bwangi, tuko na overall chairman wa management Pastor Remi, tuko na welfare Pastor Ben, lakini kwa sababu ya wakati hatutaki tuende hiyo process. Nataka tufungue mwili, tutazame mwili. Na tunawaomba, nilikuwa na karani wetu ambaye Mweima Tanga Mabili. Ukitazama mwili kama utatupea shilingi 5, utatupea 10, itatusaidia kuweka mafuta ya generator ili tukiendelea na hii msafara wa ndugu wetu Barasa. Na immediately after there tunaweka mwili, tunafuliliza mpaka Sanandiki kwa boma.
Tayari kwa maandalizi ya kuzika ndugu yetu. Asanteni sana. DJ, finya wimbo, wale mna view wheel tafadhali, tiko na kikapu hapo, weka shilingi yako 10, weka shilingi yako 5, itatusaidia sana wafanyabiashara. Mama Pili, icha wimira nano. Icha wimira nano. Nabone chairman wose wa mkokoteni, abolalize. Basi, tunaanzia tu hapa. Tumesema watu wapenduke hivi tafadhali. Ukiangalia unapenduka hivi. Kikapu iko hapo na Mama Pili ama nawa. Mwataka mtu kwa shilingi 10. Wewe toka kijana, watu waone kikapu iko wapi tafadhali. Asimamie hapo kwa jeneza. Asante sana ndugu yetu Geoffrey kwa hiyo msaada wako. Mungu akubariki sana. Mungu awabariki sana wale mnatupea shilingi 10, 20. Mbarikiwe sana. Tunataka tu mafuta tafadhali, mafuta. Mafuta nani mai Gladys ali kalola. Ukiangalia unapita. Asante sana Mama Prim. Mungu akubariki sana. Asante sana ndugu yangu, Mungu akubariki. Asante sana dada yangu, asante sana dada yangu. Ubarikiwe kwa hiyo pesa, hata kama ni kidogo inajaza kibaba. Asanteni sana wale mnasimama na sisi kuhakikisha. Asante sana Maicheni. Tutapata mafuta hata 10, 20, tunashukuru. Hata 30. Asante sana Mama Josephine, asante sana dada yangu Mama Eunice. Asanteni sana, asante sana Mai, Mungu akubariki sana Mai wa nyanya. Asanteni sana wale mnasimama na sisi, Mungu awabariki sana. Asante mama wa madisi, banana sector, ubarikiwe. Asante sana dadangu, asante sana. Ubarikiwe sana wale mnasema mafuta ya gari, mafuta ya generator iwe kwa boma usiku wote, ingurume mpaka asubuhi. Asanteni sana wale mnasimama na sisi kwa ile shilingi 10, 20, tunashukuru sana. Asante sana mama yetu wa nyanya. Mimi nakuanga, asante sana mama wetu, asante sana ndugu wetu wa County Council Kalistas, ubarikiwe sana ndugu yetu. Asanteni sana wale mnasimama na sisi, hiyo shilingi yako 10, 20 itafanya kazi kubwa sana, itatusaidia mahali, itatusaidia mahali. Asante sana chairman, Mungu abarikiwe. Asante sana mhubiri, mbarikiwe sana, mbarikiwe sana. Asante sana Mai, tunashukuru sana. Asante Mai, mbarikiwe sana kwa hiyo kitoko mnatoa. Mungu atawabariki, Mungu atawainua, Mungu atawajaza. Nasema heri anayeenda kwenye matanga na kulia na wanaolia. Ukifika hapa, hii ndio kamili, kulia kamili. Asante sana. Mai imera oba khubone ba mai sa bwana. Isenda ao mama Pili wakuone tafadhali. Isenda ano mama asonge hapa basi, hapa anaonekana hapo sawa sawa. Ukitoa shilingi 10, asanteni sana mama. Ukitoa hivyo tunabarikiwa. Asanteni sana mama. Asante sana wale mnatoa, tafadhali hiyo shilingi yako 10, 20 inatusaidia mahali. Asanteni sana. Asanteni sana, asanteni sana. Mungu awabariki sana na awainue na awatende mema. Asante sana dada yangu. Asante sana yaya Dorcas. Nakhubone muko.